Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu kwenye Gen X Online TV. Natumai kwamba wewe pia ni mdau ambaye unafuatilia zaidi masuala ya kiburudani, masuala ya kimichezo, lakini pia vile vile unafuatilia kindakindaki Gen X Online TV kutamani kujua mengi zaidi ambayo yanakuwa yanaendelea. Kama unavyofahamu, sakata kubwa ambalo linaendelea kuhusu mwanadada Shishi, mjasiriamali wa biashara ya kuuza chakula, ambaye pia vile vile ni msanii mzuri zaidi wa Bongo Flava, juu ya sakata lake na msanii wa kizazi kipya King Kiba, juu ya ile skendo ambayo inasemekana kwamba Alikiba hakumwalika mwanadada Shishi katika party yake ile ambayo ilifahamika kama listening party. Sasa Shishi kuna mengi zaidi ambayo amezungumza ya kumsema au kumshtakia Alikiba, inakuwaje amealikwa kwenye party na kwenye posti ya Alikiba amewekwa yeye, alafu mwisho wa siku anaonyeshwa kama amevamia shughuli ya watu, hajaalikwa. Sasa kitu ambacho kimekuja ni juu ya comment ambazo zimepostiwa hapa, sisi tukaona si vibaya, inapaswa pia wewe ufahamu kile ambacho kinachoendelea. Inasemekana kwamba Alikiba amezungumza kwenye moja ya radio station maarufu sana hapa Tanzania kwamba yeye hakumwalika Shishi, lakini Shishi inawezekana kwamba alialikwa na management yake, lakini yeye kama yeye hakumwalika. Na sakata hili limetokana juu ya ile dada yake au shabiki mkubwa wa Alikiba ambaye anafahamika kama Aisha Buheti, ambaye pia anafanya biashara ya chakula, lakini ikapelekea kutokea kama hii sitofahamu na baadaye sakata kuwa kubwa. Sasa Shishi akaja juu na kumaindi mpaka kuzungumza mambo mengine ambayo kidogo sio mazuri zaidi, kusema kwamba Alikiba anafunikwa na Diamond kwamba kwa kipindi chote, yani maneno yalizunguka mengi zaidi, lakini pia vile vile yote kwa yote ni juu ya sakata hili tu. Lakini miongoni mwa mashabiki ambao walikuwepo au watu walikuwepo ukisikiliza hii mada ni Baba Levo, ambaye Baba Levo akatoa comment yake katika page ya Shishi kwa kumwambia kwamba aache kiherehere, atambue kwamba msanii ambaye yeye anamthamini ni Diamond Platnumz na sio mwingine. Sasa pia vile vile akatokea wasanii wengi ambao wameweza kuzungumza ya kwao kama kutoa comment, lakini pia vile vile mzee Baba Soudy Brown pia akaweka emoji vya kama vijichwa hivi. Yote kwa yote hii skendo bwana imekuwa ni skendo kubwa sana, skendo ambayo sasa hivi inafuatiliwa zaidi, lakini hapa hapa tutakuletea details na habari nyingi zaidi ambazo zinahusu masuala ya wasanii na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kadha wa kadha kuhusu mada hii au kile ambacho kitakuwa kinajiri. Wewe subscribe right now ili mradi ufahamu mengi zaidi kuelekea kwa michuano tofauti tofauti, habari tofauti tofauti na hata maisha ya mastaa kama hivi ambavyo tumeweza kunukisha. Ebana, chao.